Aliyekufa msalabani. Neno hili alikuja Yesu.
Wakizungumza na Azam News, baadhi ya wananchi na ndugu wa marehemu Frank wanasema kuwa mtendaji huyo wa kijiji aliwaamuru mgambo kwenda kumkamata kijana Frank ambaye kwa sasa ni marehemu baada ya kugombana na kijana mwenzake, ambapo wameeleza kuwa nguvu kubwa ilitumika wakati wakimshikilia katika ofisi ya mtendaji huyo na kusababisha kifo chake.
Hili tukio sio la kwanza kufanyika hapa Muhintiri. Wamepigwa wengi tu, wameumizwa wengi tu, na mpaka sasa hivi ni vilema wengine.
Mtu akikutwa na kosa ananing'inizwa kichwa chini, miguu juu, na ndio migambo wamefuata hiyo.
Nesi akawaambiaje, mbona huyu mtu majeraha hayawezi akamuua? Mwisho wa siku akaamua kumvua suruali, kuangalia pale kumfunua, wakakuta kwamba amechokonolewa na miti kwenye sehemu zake za nyuma.
Niliingia kwenye wakati wanafanya postmortem. Baada ya kumaliza lile zoezi pale, majibu yaliyotolewa wakasema huyu marehemu ambaye ni Frank Joseph Mnyaru, wanasema ni severe pain and severe torturing.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ikungi Thomas Apson amekiri kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa tayari watu watatu wakiwemo mtendaji wa kijiji hicho cha Muhintiri Joakimu Marco Chaba pamoja na askari wawili wa jeshi la akiba wanashikiliwa na jeshi la polisi wilayani humo.
Asubuhi ndio nikapata taarifa ya jeshi la polisi kwamba kuna mtendaji wa kijiji cha Muhintiri na askari wa jeshi la akiba wanatuhumiwa kwa kosa la mauaji. Unaona, zungumzo leo na mkuu wa jeshi la polisi wilaya OCD Kumburu, na bado uchunguzi unaendelea kujiridhisha zaidi. Kwa hiyo nimemwachia endelee, wakanipa taarifa kutokana na uchunguzi wao. Jumla ni watu watatu akiwa mtendaji wa kijiji hicho. Ina maana kwa maana hiyo jeshi la akiba walikuwa wawili, mtendaji peke yake.
Mwili wa marehemu Frank Joseph Mnyaru umepumzishwa katika nyumba yake ya milele Oktoba mosi mwaka 2024 katika kijiji hicho cha Muhintiri, kata ya Muhintiri, halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Kutoka hapa mkoani Singida katika halmashauri ya wilaya ya Ikungi, kata ya Muhintiri, Deus Liganga, Azam News.